Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Nimekusogezea taarifa hapo awali ya kwamba mapambano kati ya Israel na Hezbollah mpakani mwa Israel na Lebanon, mapambano yamekuwa ni makali sana na imefikia hatua ni kama tunaweza tukashuhudia vita vya pande zote mbili muda si mrefu, lakini kubwa ni kwamba viongozi pia wa Hezbollah wamekuwa wakitoa matamko na kwamba ikitokea tu Israel imeingia katika vita vya moja kwa moja na Hezbollah, basi hakuna sehemu ambayo itaachwa kupigwa, yaani watapiga kila sehemu ya Israel. Lakini pia wamesema wana silaha za kila aina na watarusha makombora zaidi ya 500,000 kuelekea Israel, yaani wamejipanga kisawasawa. Na kama nakumbuka Nasrallah siku 3-4 nyuma alizungumza ya kwamba Israel itageuzwa kuwa majivu. Kwa hiyo wao wanaamini ya kwamba wamejipanga kisawasawa, na tunafahamu ya kwamba Hezbollah ni kundi ambalo lina nguvu hata kuwazidi Hamas. Kuna viongozi pia wa Hezbollah wamezungumza na kudai ya kwamba kama Israel mpaka hivi sasa ndani ya miezi 8 tangu Oktoba 7 mwaka jana wanapambana na Hamas katika ukanda wa Gaza na bado hawajafanikisha operesheni yao, yani wakiamini ya kwamba bado kazi ni ngumu mno kuweza kuwaondoa Hamas katika ukanda wa Gaza ambao wanatumia silaha nyingi ambazo ni loko na za kutengenezwa kwa wao wenyewe. Je, wataweza kupambana na Hezbollah ambayo kiteknolojia imekuwa zaidi? Ni jambo ambalo ameonya kwamba wana silaha nyingi ambazo hata zingine hazijawahi kuonekana, lakini Israeli ikiingia katika vita na Hezbollah basi watazitumia silaha hizo. Na siku 5 nyuma Hezbollah waliweza kufanya ataki moja ya kisaikolojia, yani hiyo inaitwa ni mapambano katika vita, lakini kisaikolojia zaidi. Na walichokifanya wao ni kwamba walirusha droni ambazo hazina rubani katika anga ya Israel na kuweza kurekodi maeneo nyeti ya kijeshi ya Israel na baadhi ya maeneo ya kiraia. Ilikuwa ni video yenye urefu wa zaidi ya dakika 9 na kudai ya kwamba zipo nyingine ambazo wanaweza wakaziachia, lakini hilo tayari ni pigo kwa Israel, yani kisaikolojia wanakuwa affected. Sasa hivyo ni vita vya kisaikolojia kwamba wao wameweza kupenya anga wakaingia wakarekodi hizo video na droni zao zikarudi bila kutambuliwa. Kwa hiyo hata kama wangeamua kufanya mashambulizi, tafsiri yake walikuwa na uwezo wa kufanya mashambulizi. Wakati hayo yote yakiendelea, mkuu wa Umoja wa Mataifa aonya Lebanon haipaswi kuwa Gaza nyingine, huku mvutano ukiongezeka. Yani anaonya kwamba hivi vita endapo vikizuka basi inaweza kageuka Lebanon kuwa kama Gaza. Hivyo anaonya kwamba haipaswi Lebanon kuwa kama Gaza, yani Lebanon kuwa Gaza nyingine. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya dhidi ya mzozo mkubwa zaidi huko Asia Magharibi baada ya maafisa wa Israel kutishia kuvamia Lebanon. Akizungumza na waandishi wa habari mjini New York, mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema hatari ya mzozo katika eneo hilo kupanuka ni ya kweli, akitolea mfano kuongezeka kwa kurushiana risasi kila siku na vita vya maneno kati ya serikali na vuguvugu la upinzani. Nilihisi kulazimishwa leo kueleza wasiwasi wangu wa kina juu ya kuongezeka kwa mzozo kati ya Israel na Hezbollah kwenye Line Blue. Kuongezeka kwa ubadilishanaji wa moto unaoendelea na kuongezeka kwa matamshi ya kibeberu kutoka pande zote mbili, kana kwamba vita vya pande zote vilikuwa karibu. Hatari ya mzozo katika Mashariki ya Kati ili kupanuka ni wa kweli na lazima uepukike. Hatua moja isiyofaa inaweza kusababisha janga ambalo linaenda mbali zaidi ya mpaka na kusema ukweli zaidi ya mawazo. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema watu wa eneo hilo na dunia haiwezi kumudu Lebanon kuwa Gaza nyingine. Pande lazima zijitolee kwa haraka kutekeleza azimio nambari 1701 la Baraza la Usalama la kurejea mara moja katika kukomesha uhasama.
Raia lazima walindwe, watoto, waandishi wa habari na wafanyakazi wa matibabu hawapaswi kulengwa kamwe, na jamii zilizohamishwa lazima ziweze kurejea katika hali zao. Dunia lazima iseme kwa sauti kubwa na kwa uwazi kwamba uondoaji wa haraka hauwezekani tu, ni muhimu, hakuna suluhisho la kijeshi. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alisema walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanafanya kazi ya kutuliza hali na kuzuia hesabu potofu. Kwa upande wetu, Umoja wa Mataifa unajishughulisha kikamilifu kukuza amani, usalama na utulivu kwa mujibu wa azimio nambari 1701 la Baraza la Usalama. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa kwa kawaida huwa uwanjani, wanafanya kazi ya kupunguza mvutano na watazuia hesabu zisizo sahihi katika mazingira magumu sana. Hezbollah ilianza duru inayoendelea ya operation dhidi ya Israel tarehe 8 Oktoba, siku moja baada ya utawala wa Kizayuni wa Israel kuanzisha vita vyake vya mauaji ya halaiki ya Gaza, ukiapa kuondoa makundi yenye upinzani huko, yaani Hamas wakiwa ni walengwa. Hezbollah inasema operesheni zake zinalenga kuunga mkono upinzani wa Gaza na kuweka shinikizo kwa utawala huo kukomesha mauaji ya kimbali huko Gaza, ambavyo hadi sasa vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 37,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Majibizano ya risasi yameongezeka kufuatia mauaji ya Israel ya kamanda mkuu wa Hezbollah Sami Talebu Abdallah wiki iliyopita. Harakati hiyo imelipiza kisasi kwa kurusha mamia ya makombora katika maeneo ya kaskazini ya maeneo yanayokaliwa. Siku ya Jumanne, jeshi la Israel lilisema kuwa limeidhinisha mipango ya mashambulizi dhidi ya Lebanon na hivyo kuzua wasiwasi kuwa utawala huo huenda ukatekeleza vitisho kuwa utaigeuza Lebanon kuwa Gaza nyingine. Siku ya Jumatano, katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah aliapa kwamba hakuna nafasi katika maeneo yanayokaliwa na Israel itaepushwa na makombora yetu ikiwa vita vikubwa zaidi vitaanza. Nasrallah alisisitiza kuwa uvamizi katika eneo la Galilaya bado ni chaguo mezani. Iwapo Israel itavamia kusini mwa Lebanon, basi wao wataanza na Galilaya. Pia alisema watashambulia nchi nyingine yoyote katika eneo hilo inayoisaidia Israel katika harakati za vita, akitolea mfano nchi ya Cyprus ambayo imekuwa mwenyeji wa majeshi ya Israel kwa mazoezi. Katibu mkuu Antonio Guterres anaonya kwamba Lebanon isije kugeuka kuwa Gaza nyingine, yaani Israel waanze mashambulizi na kuivamia Lebanon kama ambavyo walivyosema ruhusa ya kuweza kuivamia tayari imeishaidhinishwa na kuthibitishwa. Kwa hiyo muda wowote wanaweza wakafanya maamuzi ya kuingia Lebanon, lakini Hezbollah Lebanon wamejipangaje? Wao pia wanatoa vitisho vikubwa mno, yaani kana kwamba wamepanga kuitandika vikali Israel. Tunafahamu ya kwamba Hezbollah ni washirika wakubwa mno wa Iran. Iran yuko nyuma yao na amekuwa akiwapa sapoti kwa muda mrefu na kwa miaka mingi. Hivi vita ni vikubwa mno, so huenda tukashuhudia lolote muda wowote saa yoyote ile vita vikiibuka. Lakini katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba Gaza, yani Lebanon, isije ikageuzwa kuwa Gaza nyingine. Nini mtazamo wako na maoni yako? Lakini kubwa zaidi na taarifa nyingi nitazidi kuzikusanya na kukuhabarisha hapa. Endelea kukaa karibu nasi kila wakati ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tumekuwa tunakuhabarisha.